Yes, hello guys and welcome again to my YouTube channel. Huyu ni wenu Joyce Kariuki. Ukipenda pia unaweza niita Joe. Kwa kweli sina furaha kwa sababu jana masaa ya jioni I received a call. Na call yenyewe haikuwa ya mtu ambaye, yani haikuwa unknown number, hapana. Call ilikuwa, namba ilikuwa pale, lakini ni namba ambayo mimi sina, sija save. Nilipokea simu kwa sababu kwa sasa ninapokea namba zote zenye zinapigwa kwa simu yangu, kwa sababu siwezi kujua kama ni kazi ninaitiwa, kwa sababu I'm still struggling mahali niko, natafuta kazi, kazi bado sijapata. So nachukua call yoyote kwa sababu sijui bahati inaweza tokea wapi, inaweza kuwa ni ya job. So jana nili receive hiyo call, na mwenye alini call sauti ilikuwa ni ya mwanamke. Na nilijaribu kusikiza kidogo, sikuweza kujua au kupata hiyo sauti ni ya nani haswa, sikujua. Jambo ambalo aliniuliza au aliniambia, aliniita vizuri sana Joyce. Akaniambia, najua vizuri sana ulitoka kwa ndoa yako. Nikamwambia ndio. Na ninajua vizuri sana haujulikani mahali uliko. Nikamwambia ndio. Watu wa familia both side hawaelewi mahali niko. Na kuna baadhi ya wale majirani tu wananiona, but sidhani sana kama wanajua mahali niko, ati nimepatiwa mahali pa kukaa ama nimejificha. Okay, akaniambia Joyce, mwanzo wewe ulikuwa na boma yako. Nikamwambia ndio, nilikuwa na boma yangu na watoto. Lakini kwa sasa si yuko hapo. Hiyo boma niliachana nayo. Nikamuuliza, sasa umenipigia simu unatakaje? Akaniambia mimi nataka kujua kutoka kwa mdomo wako. Unataka kurudi kwa huyo mtu ama umeamuaje? Mi kusema ukweli nilishindwa la kumwambia kwa sababu huwa nimekuwaga nikirudia mara mingi sana na sijui, lakini nikamwambia tu mimi huko nilitoka. Kwa sasa natafuta maisha yangu kusudi niweze kuendelea mbele. Mambo tu si hiyo moja ya kushinda kukosana, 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 migogoro saa yote. Akaniambia nataka kujua mara ya pili, utarudi huko ama unatakaje? Ama uko na mpango gani? Viewers, surely kwa wenye wanaonitazama, huu mtu ambaye ananifuatilia, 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 anataka kujua, anataka kujua ako na nia gani? Ni kutumwa ametumwa? Ni mtu ananijua na mimi simjui? Au maybe anataka kuoleka pale? Sasa alinishangaza sana kushindia kitu moja, unarudi pale ama hurudi? Uko na mpango gani? Sasa anataka nimwambie mipango yangu hao. Na kama ni jamaa nilimwacha. Anaweza endelea na maisha yake pia. Kwa sababu mimi nilishashika mkondo wa kuishi maisha yangu kivyangu na hawa warembo wangu, hawa watoto wangu. So alinisukuma mbio to an extent nikakata simu. So kwa wale ambao wanaonitazama, kuna uwezekano kuwa kuna mtu anamtuma. Kuna uwezekano kuwa huyu mwanadada pengine anataka kuoleka mahali pale, ama anafikiria labda nitakakaa huku nje alafu nitarudi huko. Au mafikirio yake ni gani? Kwa sababu alikuwa mkali sana kwangu. Alikuwa mkali sana na anataka kujua kama nitarudi. Sasa nashindwa, hata kama yeye anataka kuoleka, hafai kuniuliza kwanza ati nioleke, hapana.
Hiyo ni boma ambayo kwa sasa mimi kulingana na vile ninajua saa hii vile nilitoka, kwa sababu hatukuwaga tumeoleka wanawake wawili, nilikuwanga ni mimi peke yangu. Wale wengine wote walikuwa ni mipango tu za kando na huko kando kando. So mi vile nilitoka, huyo ako peke yake. Vile nilitoka mi najua ako peke yake, so anaweza enda yeye mwenyewe ajipeleke, kama anataka kuoleka aoleke. Hiyo ni maoni yangu tu, mimi sina shida. So viewers, hapa nataka mnisaidie vile nitakavyofanya, kwa sababu siwezi ishi kuficha ficha namba ya simu. Hapana, niko Kenya na Kenya it's a free country. Unafaa kukaa free, sio kukaa tu ni kama umefinyiliwa mahali, hufai kutembea, hufai kuongea, hufai kufanya nini. Hapana, sitaki hiyo maisha. Mahali niko najaribu kuleta ile furaha, najaribu kuonyesha wale watoto wangu furaha kusudi tuweze kuendelea. Mimi sitaki hiyo maisha nilikuwa nayo pale mbeleni, na sijui kama ni kutumwa ama yeye mwenyewe mwanamke ndiye ananitafuta, sijui, sijajua. Na sio sauti ya yule mwanadada mwingine wa Qatar, hapana, sio sauti yake, sio sauti yake. Huyo ni mtu, hiyo sauti siijui in short. So ningependa mnisaidie, nifanye aje, nitumie mbinu gani, au ni vizuri kurudi pale? Mimi sioni haja, kwa sababu nishachukua mkondo wa kuishi maisha yangu. Hata kama sina kazi, najua kazi itapatikana, na sichagui. Sasa nafua, naosha watu vyombo, naosha hadi nyumba, na ninapata hela. Angalau ni kidogo, lakini sikosi. Na ninajua mambo itakuwa mzuri, najua nitapata kazi. Sasa watu wangu, mimi najua nimelindwa na damu ya Yesu Kristo. Mi najua hivyo. Na yule Mungu mi huomba, najua hajaniachilia. Wakati mwingine huwa tunateleza kwa hii maisha. Na tunateleza na tunaamka na tunajipanguza, tunasameheana na tunasonga. Na kwa kweli kurudi pale nyuma, pale nilikuwa nimeoleka, sio kumaanisha ati sasa nitaamka nijipanguze panguze hivi nirudi, ati juu, ati tukae chini tuongee. Hapana. Kuna mambo mengine unajiamulia wewe mwenyewe kwa roho yako. Kama huoni ni mzuri kurudi, go. Mambo unajiamulia wewe mwenyewe. So guys, nimekawia bila kuwaongelesha. Nimekuwa nikitafuta furaha pale kwenye comedies, nicheke cheke na nyinyi, nicheke na hawa watoto wangu hivyo, kusudi maisha nione kama nitaendelea ama nitaacha kuwaza sana. Na by the way, nimekuwa nikifanya vizuri, nimekuwa nikisonga vizuri, sijaona shida yoyote. Isipokuwa tu ni hiyo call ya jana ndio imeniletea ka problem kiasi mahali. So naomba munipatie mwelekeo. Naomba munipatie mwelekeo. Kama hiyo namba akipiga tena nafaa kuchukua au nifanye nini? Though sipendi kukosa kuchukua namba ya mtu, yani call ya mtu sipendi. Sio fair kwa sababu huwezi jua mtu anataka kuambia nini. Kuna mtu anaweza kupigia na ako kwa shida, anataka usaidizi kutoka kwako. So guys, msiniachilie. Muendelee kuniombea, tucheke pamoja na God atazidi kutubless. Na mkumbuke watoto wangu sana, na pia mnikumbuke na mniombee nipate kazi kusudi maisha iweze kuendelea na niweze kurudisha a smile again. Until next time, nawapenda sana. Bye bye.